Kweli nahitaji kuoa, lakini mbona ni mapema sana. Lakini nahisi huenda mchungaji atakuwa sahihi. Maana vile kama nikipata mwanamke itakuwa ni kama vile nimeonyeshwa na Mwenyezi Mungu. Na kama amepata maoni kutoka kwa Mungu, nikatae mimi ni nani? Mungu ametutendea mambo mengi mema, ametupigania, ametuonyesha njia pasipokuwa na njia kwetu. Na leo hii ninayo furaha ya kutangaza ndoa takatifu itakayofanyika hapa kanisani mwezi ujao ni kati ya Bi Ana na Kibwidu. Nimeshatangaza tangazo la kwanza na sidhani kama kutakuwa kuna kipingamizi dhidi ya hilo tangazo.
Ndiyo, umetangaza tangazo, lakini tatizo haupo makini kabisa.
Sipo makini, umakini gani unaozungumzia?
Sasa nitafungaje harusi na wakati nina mimba? Na siku nikijifungua kabla ya miezi 9, unadhani huyu mme si atajua nimemchezea mchezo?
Du, huu mtihani ni mgumu sana, yaani sijui nisemeje, lakini hapa katikati sikuna namna unaweza ukafanya.
Haya basi, niambie hiyo namna ambayo naweza nikaifanya.
Ana, si unaweza kukutana naye kabla hata hujafunga harusi? Ana, ni kweli mimi napaswa kufunga harusi na wewe, lakini moyo wangu unasita kabisa. Nina mchumba na ninampenda sana na yeye ananipenda. Hivi unajaribu kufikiria ni nini kimetokea baada ya lile tangazo kutangazwa pale kanisani?
Lakini Kibwidu, si ndio kaka yako aliyeomba tuoane mimi na wewe?
Ndiyo, najua, na yale ni maoni yake yeye. Sifikirii kama labda mimi ningeweza kuwaza hivyo. Mimi pia nina hisia. Inaweza ikawa yeye kwake ameona labda wewe unanifaa, lakini binafsi ukawa kwangu unifai, au wewe nikawa kwako sikufai.
Kibwidu, mimi nipo tayari kabisa kuolewa na wewe, na ninashangaa eti nakupenda sana.
Wewe Ana, jamani, mbona mapema sana? Yaani ina maana kwamba hiki kitu au mlikipanga na mchungaji? Maana mimi sielewi kabisa. Ndio mara ya kwanza ni kusikia baada ya kuitwa na mchungaji. Sasa je, upendo huu ambao umenipenda umeutoa wapi ghafla hivi? Nafikiri kwamba ili jambo kwangu haliwezekani kabisa. Siwezi nikapangiwa mke kwa kweli.
Unajua kuna vitu vingine Kibwidu inatakiwa uvifanye tu kwa ajili ya manufaa ya kanisa. Na ukifikiria vizuri, yule ni kaka yako, atakuwa yuko vizuri kuliko hata wewe ambavyo unafikiri.
Hapana, sio kwa jambo hili. Kama ni kweli basi litakuja tu kutokea. Embu tukae tusubiri, lakini sio kulazimishana.
Kibwidu, mstiri kaka yako, atakuja kupatwa na jambo la aibu sana.
Ni mstiri kaka yangu atakuja kupatwa na jambo la aibu. Ina maana kuna njama zozote zinazoendelea hapa, mbona siwaelewi kabisa? Na ninawaona mbona kama vile mnatumia nguvu sana kufanya hili jambo litokee. Ana, mbona umeingia ofisini kwangu na makasiriko sana?
Kwenye hili jambo tumefeli, tena tumefeli pakubwa sana. Mdogo wako hataki hata kusikia kitu kinachoitwa ndoa.
Jamani Ana, mbona mimi nimeongea naye vizuri kabisa na nikajua akia hii jioni nyumbani kwako basi mtamaliza kila kitu, na nimemleta mpaka pale kwako, kisha mimi nikaondoka. Kwani imekuwaje?
Eti nimemaliza kila kitu. Uongo wako ndio anguko la kanisa lako. Hivi unajua yule mwanaume ni mbishi? Sijawahi ona mwanaume mwenye msimamo kama yule.